Uhali gani mtazamaji wa News Update Media, na kusalimu kutoka hapa Nata stendi ya mabasi na daladala katikati ya jiji la Mwanza. Siku ya leo hapa Mwanza hali ni kama unavyoiona, si mvua lakini ni mawingu mawingu na kijua kiwa kinachomoza. Lakini kumekuwa na tukio la mgomo wa madereva wa daladala, jambo lilozua kadhia kwa wasafiri, wanafunzi na watu wote watumiaji wa vyombo vya usafiri hivi. Lakini imekuwa ni neema kwa watu mbalimbali kama madereva wa maguta, bajaji pamoja na bodaboda. Na kwenda kuzungumza na wasafiri na wananchi mbalimbali wa hapa jijini Mwanza, kuzungumza ni changamoto gani wanayokumbana nayo kutokana na mgomo huu uliofanywa na madereva wa daladala.
Mimi hapa naitwa Jackson Godfrey, ni mkazi wa Igoma, maeneo ya Kishiri. Huku tunakuja mjini kwa ajili ya kupata mahitaji yetu ya biashara, lakini changamoto ya leo ni kubwa sana. Yaani toka asubuhi mpaka sasa hivi changamoto ni kubwa sana kuhusu magari. Sasa hivi tumeshaanza kupandishwa kwenye bodaboda 7,000, 8,000 kuja huku mjini. Mtu unatoka Ndama mpaka huku town Nata 7,000. Bajaji kama unavyoona hivi, hizi bajaji ni za mizigo, sio za kubeba abiria. Tunaweza kubeba abiria hapa tukafika sehemu tukapata accident tukaanguka tukaumia. Umeona? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama unatusikia, uangalie changamoto hii tutatulie. Kama ni wao bajaji wanasemekana ni mgomo kwamba hawatakiwi kuonekana huku kwenye kutembea barabarani huku, warudi kwenye mapoli walikokuwa wanahudumia, warudi, aisi zirudi. Tunateseka sisi wananchi, sisi tunapambana kwa ajili ya taifa. Sasa angalia sasa hivi mtu anatoa nauli shilingi 8,000, 7,000, 10,000, wakati tulikuwa tunapanda 600 tumezoea, inatuumiza sisi.
Kwa jina naitwa Mariam Charles. Jamani, natokea Kishiri. Niko hapa sasa, nimekuja kuemea, sijui ndo naendaje, hata sijui napanda nini jamani. Mbona tunahangaika kabisa jamani, kwa nini sasa jamani?
Kuja mjini dada, asubuhi umefika kwa usafiri gani na gharama zilikuwa vipi?
Yaani kuja mjini mimi nilikuwa Bwiru kwa mama yangu mdogo. Ndo nikaja mjini kuemea vitu. Duka langu liko Kishiri. Sasa nimekuja mjini ndo hivi sasa, hamna gari yoyote ya kutubeba. Na kwenda mpaka Kishiri huko sasa nauli yake. Kaka, tutafanyaje sasa kwa siku ya leo hii?
Labda nauli wanasema shingapi kwa bajaji zilizopo hapa mjini au maguta yanayobeba watu kwa hivi sasa?
Kwa bajaji sasa hivi mimi sijaona bajaji nayoenda wapi Kishiri, sijaiona. Labda mpaka nipande sasa Kishiri Igoma, nishukie Igoma 1000. Bajaji hizi wanazopanda hizi bajaji 1000 bado hajafika Kishiri sasa. Itakuwa faida gani sasa hata kama nimekuja kuemea? Hamna faida yoyote.
Kwa majina naitwa Potentini Ponsiani, ni mkazi wa hapa Nata. Changamoto hii imetuathiri, kama mimi ni machinga. Kama leo sijaenda kazini kwa sababu nishazoea kwamba usafiri wa daladala. Nikienda na usafiri wa daladala na mimi inakuwa 1000. Sasa nikipanda hizi bajaji unaniambia 3000, 3000 yenyewe sina. Ukiangalia sisi wenyewe tuna familia. Nyumbani natakiwa waache matumizi. Hela ya matumizi sina, na mimi mwenyewe natakiwa niende na usafiri. Sasa kwa shida hii iliyotokea leo, tunaomba kwamba serikali hawa madaladala waendelee kufanya kazi. Sasa hizi bajaji hazina vituo maalum, ndio zinatuambia kwamba sisi machinga tusiende kufanya kazi zetu. Kwa sababu hizi bajaji hawa makonda daladala wanalalamika eti sasa bajaji hazina kituo chao. Kwa hiyo hizi daladala zinatakiwa na zenyewe wazipangie vituo, ziwe na ruti. Kutokuwa na ruti ndio kwa makonda wasababishe migomo. Hiyo ndio kero yangu.
Kwani shughuli zako za umachinga unazifanyia wapi hapa jijini Mwanza?
Shughuli za machinga mimi kila siku naenda kwenye mnada, nazunguka kwenye mnada. Kwa hiyo mnada tofauti tofauti natumia gharama yenyewe. Kuna gharama ambayo naenda Mkuyuni, chukua nani bajaji daladala naenda tu na 2000, lakini nikichukua hizi daladala ataniambia 5000, 6000. Sasa hii hela yenyewe sina, kwenda na kurudi na kwa 12,000.
Umefikaje mjini siku ya leo?
Siku ya leo
Umekuja na usafiri gani hapa mjini?
mimi mwenyewe nakaa huko Nata. Sasa nimetoka nyumbani nikawa natembea kuja kuchukua mzigo Shanga yetu usafiri hamna leo, wamegoma. Hata leo sijaenda kazini.
Kwa jina naitwa Neema Isa Omari, naishi Nyegezi. Changamoto ya leo kwa kweli imetunandi sana, imetuharibu kisaikolojia. Kama wengine tuna wanafunzi tunafanya biashara, unafika kwenye kituo cha aisi hamna, na wanakuambia hivi bajaji wanataka 1500, pikipiki 2000. Sasa unakuta na wewe hiyo 2000 hauna au 1500 hamna, ushazoea bei ya kawaida kila siku ni 600. Sasa kwa hapa, yani kwa kweli tumeumia sana. Mama naomba tu atusikilize wananchi wake, atuonee huruma, aweze kuongea na vyombo vya usafiri, wawe na nandi na roho ya utu, waangalie mazingira tunayoishi kwa sasa hivi. Hali kwanza ni mbaya sana.
Labda umefikaje mjini hapa? Umekuja na usafiri gani siku ya leo na nauli ilikuwa ni shilingi ngapi?
Kwa usafiri wa bajaji nimelipa 1500 kutoka Nyegezi mpaka huku, na nilikuwa na mwanafunzi mwenyewe kafika muda umeshaenda wa shule, ila nimemfikisha hivyo hivyo tu.
Kwa majina yangu naitwa Samsoni Musa, nafanya mimi ni dereva bajaji
Ndio, labda hali iko vipi hapa jijini Mwanza kwa siku ya leo?
jijini Mwanza. Kwa siku ya leo naona ni changamoto kwenye labda watoto wa shule, lakini kwa watu wazima naona ni afadhali. Kwa mimi siwezi kusema namna gani, lakini wenzangu wa ICE nashindwa kuelewa kwamba wanagoma kwa sababu changamoto yao watoe bajaji mjini, na sisi hatuchangamani na wao. Bei yao ni tofauti na bei yetu ni tofauti, lakini nashangaa kwamba wanagoma kwamba bajaji zitoke mjini. Hatufanyi kazi yao, wao wanabeba abiria wengi zaidi, mimi nabeba abiria watatu, na bei ya bajaji na ya ICE ni tofauti. Sasa changamoto yao labda serikali ndio aitatue tofauti yetu na wao.
Naam, ina abiria wanalalamika sana kwamba siku ya leo nyie mmepandisha nauli za usafiri, si kama zamani.
Siku ya leo hatujapandisha nauli, ila tunabeba 1000 moja. Zamani tunabeba 700, kwenye ICE ni 600. Kwa hiyo labda kama kuna wengine wanabeba 2000 watakuwa wanafanya uhuni, lakini tunabeba ni 1000 ili mradi abiria afike sehemu anapofika.
Mnatamani hali hii iishe ya mgomo, nyie kama madereva wa bajaji?
Wao wakiamua kuendelea waendelee, sisi kwetu ni furaha. Lakini mimi sitamani iwe hivi. Natamani waendelee na wenyewe kufanya kazi mradi watu wapate usafiri. Kwa hali ya leo hii ni mateso. Watoto wametembea kutoka Igoma, mtu anatembea kuja Mwanza sekondari. Ni changamoto kwa sababu mimi wa bajaji sibebi mtoto wa shule. Labda nimuonee huruma nimbebe mmoja asimame.
Yaani leo mgomo wa haisi leo hazifanyi kazi, ndio hivi tunapanda bajaji. Unaona wamegoma kwa sababu eti bajaji hawataki kuingia mjini, wanavyosema hivyo.
Nauli imeambiwa shilingi ngapi kupanda bajaji hii?
Hapa kwenda Kisesa 1000.
Moja. Basi lakini hali ya kawaida huwa mnapanda shilingi ngapi kwenda kwa usafiri mwingine wa daladala?
Kutoka Buhongwa kwenda Kisesa tunapanda kwa 1500,
Na mjini?
kwenda mjini ni 600.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Baraka, ni dereva wa bodaboda hapa Nata.
Na pengine kwa ulivyosikia, nini kimepelekea hali hii kutokea?
Tunavyosikia wanasema kwamba wanashinikiza kwamba hao watu wa bajaji waweze kutoka katikati ya mji, kwa maana ya kwamba wanakuwa wanawaharibia wao biashara yao kwa jinsi ambavyo wanavyosikia, unaona. Lakini hatuna uhakika zaidi, pengine labda wao wanaweza wakawa na maelezo mazuri kuhusu hili swala, kwa nini wanafanya hivi. Si maana sisi ni upande wetu, sisi ni wa bodaboda. Kwa hiyo sisi tunavyosikia wanashinikiza wa watu wa bajaji waweze kukaa nje ya mji.
Kutokana na maneno waliozungumza abiria, watu mnaoneemeka siku ya leo ni watu wenye maguta, bodaboda na watu wa bajaji. Lina ukweli wowote hili?
Hiyo inaweza ikawa ina ukweli, kwa sababu kama hamna ice, ina maana moja kwa moja watu lazima watafika maeneo ya kazi, na watafikaje? Lazima watapanda bajaji au watapanda bodaboda. Lakini na upande wa bodaboda bei kidogo watu wanashindwa kuzimudu kutokana na gharama ya maisha, wanalazimika kupanda haya maguta haya ambayo yanabeba mizigo angalau kwa bei ambayo kidogo haipishani sana na ice.
Mtazamaji wa News Update Media, hiyo ndio hali halisi ya hapa jijini Mwanza, huku lawama nyingi zikiendea kwa serikali ya mkoa wa Mwanza. Kutoka hapa stendi ya magari Nata, mimi ni William Kasanga na hii ni News Update Media. Nyuma ya kamera ni Dice TZA.